Kama kuna watu waongo ulimwenguni ni wasanii jamani. Kama kuna watu waongo duniani ni wasanii. Bruce, unasema umeanza upya, umesahau kila kitu, au mkumbuki ex wako kabisa?
No. Hapana, si.
Kumbukumbu hizo zimepoteaje?
Hata matukio ya nyuma ukumbuki.
Zimefutika futika vipi?
Sasa nakuwa nimeingia kwenye ulimwengu mwingine.
Kuingia kwenye ulimwengu mwingine haimaanishi kwamba umesahau bwana, eh?
Eh. Sasa ukimkumbuka lazima utampenda tena.
Haimaanishi hivyo, lakini hata lile baya ama yani mtu ukiambiwa bwana, niliombwa nauli penzi letu likafa hapo, wasema iliwahi kunikuta hiyo.
Mm. Eh.
Sasa ukisema kwamba ukumbuki kabisa kila kitu,
Kumkumbuka ex ni kucheat.
Hata matokeo ukumbuki, matukio.
Amna. Utampenda tena.
Namaanisha hata yale mabaya hukumbuki.
Everything.
Yaani ukiona ukimkumbuka unampenda tena, we hujamuacha, hujamove on.
Huja move on. Sasa kwa hali hiyo unawaambiaje wale ambao wanakuwa tu hata wana ule urafiki wa kawaida?
Ukiona kumbe kuna watu wana urafiki na maex zao.
Kawaida tu kusalimiana basi.
Urafiki gani?
Bruce bwana, acheni kutudanganya.
Amna, amna.
Mambo ya kujifanya umeanza upya, sijui nikimkumbuka nitampenda tena, ujue kwamba bado unampenda.
Amna.
Kwa wewe unatusikiliza na kututazama, jamani, tuko na mwanamuziki wa kizazi kipya Bruce Melody, na wengi Bruce Africa, ambao wengi mmekuwa mkimfahamu kwa uwezo mkubwa wa kuimba lakini pia kupiga gita.
Africa.
Kwa sasa ameachia wimbo wake unaitwa Crown, lakini sio media jamani. Hiyo crown yako inamaanisha nini?
Ni Crown kama unavyoelewa ni taji, na ukisikiliza nyimbo mwanzo mpaka mwisho ni kumpa heshima mwenza wangu au mwenza wako. It's depend, you know.
Mwenza wako mpya.
Yeah.
Zingatia hiyo mpya, maanake hiyo ni mihemko ya penzi jipya, matashtiti ya penzi jipya.
Mwenza wako, yeah. Yeah. Yeah, inaweza kuwa ni penzi jipya, lakini pia unaweza kuanza upya ukiwa ndani ya penzi lako pia. Okay.
Kuanza upya ndani ya penzi hiyo inakuwaje?
Unajua kuna vitu vingi, unajua mapenzi na mambo mengi pia. Nikianza kudadavua hapa tutamaliza leo.
Tuambie kwa kifupi, yani kwamba uko ndani ya penzi alafu unaanza upya ndani ya penzi hilo hilo.
Unajua kuna muda unaweza ukafika time fulani kichwa kimestack, vitu huelewi, kwa hiyo inabidi tu restart.
Una refresh.
Yeah, that's what I mean.
Okay.
Yeah.
Mara mwisho umekuja hapa tulikuwa tunazungumzia albamu yako ya Boyfriend.
Yeah.
Kabla hatujakwenda kwenye project mpya ya Crown, tuanzie hapo. Mpaka sasa imefanya vizuri kwa kiasi gani? Jinsi ambavyo imesell mpaka ukaona sasa inatosha nihamie kwenye project mpya.
Boyfriend's Life, unajua baada ya Boyfriend's Life nilikuja nikafanya EP nyingine inaitwa The Music Station ambayo last year.
Hiyo ukuja hapa eh?
Yeah, no, nilikuja lakini labda sikuja kwenye kipindi.
Ulitubwaga. Ulikuja kwenye Throne, okay.
Yeah, zote zimefanya vizuri na mwaka huu pia mwezi wa pili nilifanya pia media tour, lakini kipindi kilikuwa cha mchana. Yes.
Throne.
Yeah. Pia niliachia ni inaitwa Love in the Air, ambayo pia watu walipokea vizuri. Nikiangalia namba zake kwenye digital platforms, nikiangalia mimi binafsi na enjoy kwa sababu najua nikifikia hata watu 10, watu 10 ni sio sisimizi, ni watu.
Asi mchezo. Hapa tu tuko wanne, studio inakaribia kujaa.
Yeah, kwa hiyo unaona pia. Kwa hiyo ni mimi naona ni ushindi sana, ndio maana pia naendelea kuachia na kuachia kwa sababu watu pia wanaendelea kutaka kitu ambacho nafanya. Yeah.
Boyfriend Life ilikuwa ni EP ama album?
Ipi?
EP, si album.
Yeah. No.
Aha.
Okay.
Yeah.
Haujawahi kuachia album?
No, album sijaachia. Album nitaachia next year. Nimeachia EP 3 mpaka sasa hivi.
Aha. Aha.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wana mitazamo kidogo tofauti kuhusiana na album. Wengi wanatazama kama album ina ugumu fulani hivi.
Yeah.
Wewe unatazamaje ikiwa umeshaachia EP 3 na una nia kuweza kuachia album pia?
Album unajua ina uzito wake. Kwangu mimi binafsi laina album na uzito wake, kuna namna utakuwa uipe hadhi yake. Kwa na maandalizi mazuri tu una uwezo wa kufanya kama mna moyo pia. Yeah.
Moyo wa nini?
Wa kufanya.
Ufanye kitu cha tofauti kidogo. Aha. Kabla hujaachia wimbo huo unazingatia nini, Bruce?
Nazingatia kwanza ni watumiaji wangu aina gani wanaenda kuisikiliza na itakaa kwa muda gani. Mara nyingi kitu ambacho naangalia ni nataka nitengeneze nyimbo ambayo itaishi kwa muda mrefu. Hiyo ndo target yangu mara zote.
Aha.
Yeah.
Production kwa ujumla?
Kimaanisha yeah.
Ya wimbo wako, yani kwa ujumla utengenezaji, melodies na vitu vingine, nini na nini hasa ambacho huwa unakizingatia zaidi?
Huwa naanza mwenyewe nyumbani, natengeneza na gitaa langu, naanza, naenda kwa producer tunamalizia. Lakini kuna baadhi ya project ambazo pia nikifika kwa producer tunatengeneza from there kutoka studio.
Okay.
Yeah.
Mpaka hivi sasa wimbo upi ambao wewe kwako hata wewe mwenyewe ukisikiza unasema kati ya nyimbo ambazo nilifanya huu wimbo ulikuwa bora zaidi?
Yeah. Nyimbo zangu zote ni bora.
Najua zote ni bora, lakini ule ambao unaona kabisa nini wewe mwenyewe unakusisimua.
Yeah. Nyimbo zangu karibia zote zinasisimua. Lakini naweza kukutajia nyimbo ambayo inanitambulisha pia kila sehemu ni You. Yeah.
You ina nini special you?
Okay. Na tofauti na kunitambulisha kwa watu, imebadilishia pia maisha. Bruce Africa yule kabla ya kuachia ile nyimbo sio huyu wa sasa hivi. Na bado inaendelea pia kunitengenezea connection na vitu vingine vingi. Yeah.
Bruce, wewe sio msanii ambaye unapiga kelele sana, yani wewe ni mtu wa kazi, ukimaliza promotion huhangaiki na vitu vingine.
Yeah.
Na kuna baadhi ya wasanii kama wewe wanaamini kwamba bila kuzungumziwa iwe vizuri ama vibaya, wanaamini kwamba talent zao haziwezi kuonekana ama hawezi kupata gigs nyingine nje ya muziki.
Yeah.
Kwa nini umechagua njia hii?
Naamini kwamba kazi yangu ikinitambulisha, watu wakinipokea kwa kazi yangu, nitadumu zaidi kwenye game. Ila wakinipokea kwa vurugu vurugu kidogo itanipa pia mimi pia binafsi ukiniangalia sio mtu wa yeah.
Yaani nitaka niseme sasa hivi hiyo kitu kwamba
Yeah. Mimi low key.
mtulivu sana.
Yeah, so nadhani ni njia sahihi zaidi kwangu na kuwa comfortable zaidi.
Umeona matokeo kabisa ya kukaa hivyo bila kuwa outspoken sana, bila kuwa mtu wa vurugu sana kama unavyosema, ama kiki, ama umeona kuna time itafika nitajaribu kiki? Maana wengine angekuwa anatoa crown hapa angefanya kadrama kaachana na mpenzi.
Kuhusiana na hiyo siwezi kusema kwamba sitakaa nifanye, inategemeana pia ni aina gani ya kiki, lakini naona hii njia yangu ni nzuri zaidi. Watu wakinipokea kutokana na kazi yangu, kama nilivyokuambia, nita survive miaka mingi, nitakuja hapa nitatimiza miaka kadhaa kwenye game.
Nakubaliana na wewe.
Yes.
Ungetamani mtoto wako afanye kazi unayoifanya?
Ndio, lakini hapana.
Kwa nini ndio lakini hapana?
Kwa nini?
Kutokana na vitu ambavyo naviangalia, naviona.
Kama vitu gani?
Mziki kama mziki una vitu vingi sana, na mpaka ifike hatua ya kumruhusu afanye mziki, inabidi kwanza mimi nifanikiwe kikubwa sana kujua vizuri zaidi mziki ndani nje.
Lakini tayari upo kwenye industry ya muziki na unaona mambo yanavyokwenda.
Yeah. Yeah.
Kitu gani kikubwa ambacho unakiona pengine kinaweza kuwa tishio ama kinaweza kikampa ugumu mtoto wako mpaka kuwa hutaki, mpaka wewe mwenyewe uje ujione uko katika hatua fulani? Ni vitu gani umevitazama unaviona vigumu?
Kukutana na mtu sahihi ambaye ataweza kumatch na ndoto zake. Unajua, hata anaweza akazungumzia kwa upande huo kwamba kupata watu sahihi imekuwa ni kitu kigumu sana, connections na nini. Kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ambayo usipokuwa na umakini wa kufuatilia pia vitu vyako inakuwa unapotea, unajua. Kwa ndio maana nasema mpaka nije kumruhusu afanye mziki, siwezi kusema kwamba sitamruhusu, akifanya atafanya, lakini kwa njia ambazo nitakuwa nimemwekea pia.
Kuna chochote ambacho uliwahi kukutana nacho kwenye harakati zako za muziki tangia ulipoanza mpaka hapa umefika, ukaona hili ni jambo gumu sana na ni kitu ambacho kinaweza kikamrejesha nyuma mtu au hata pengine kuachana na swala la muziki?
Mambo ni mengi.
Kama yapi, Bruce?
Lolote tu.
Yeah. Mimi nilishai kuibiwa kwenye mziki wangu.
Kuibiwa?
Oh, kuibiwa nini?
Yaani kuna namna tu mambo yaliyowekwa huko.
Uliibiwa pesa, makazi au beat?
Haki.
Ah, ilikuwaje?
Unajua kuna haki ya uandishi, kuna haki ya Ya performer and everybody. Kwa wakati mimi naingia kwenye industry nilikuwa sijajua kuhusiana na hizo mambo. Nimekuja kujua nilikuwa tayari nishaibiwa.
I see.
Na bado naendelea kuibiwa, eh?
Kwa ilikuwa vipi? Bado unaendelea kuibiwa mpaka leo?
Yeah.
Ilikuwaje? Hebu tusimulie hicho kisa.
Nitasimulia nikishafanikisha kutibu hilo swala.
Ah, kwa bado linakuumiza.
Yeah.
I say, pole sana. Lakini sasa hivi kwa kazi ambazo unazitoa hizi EP nyingine, project nyingine, umehakikisha kwamba unazilinda vizuri.
Thank you. Yeah, Bwana atatenda.
Bwana atatenda.
In God we trust, sio?
Yeah.
Ni faida kiasi gani ama inaongeza value kiasi gani ukiwa unajua kuimba lakini pia unajua kupiga ala za muziki kama gita?
Nadhani nakuongezea kitu pia na kuongezea wepesi wa wewe kutengeneza idea zako pia. Inakupa wepesi pia wa kufanya mazoezi, kufanya music live. Yeah.
Jana tulikuwa tunazungumza hapa kuhusu michezo, tukawa tunasema watu wengi wenye talent nchini kwetu wanakosa kitu kikubwa ambacho ni usimamizi ama kujisimamia wenyewe na kuto kufahamu kwa undani industry wanazo ambazo wana vipaji navyo, namna ambavyo zinafanya kazi.
Yeah.
Kama una talent ya kuimba, unapiga gita, lakini unaweza kukuta swala linapokuja kusimamia hakimiliki zako, sijui unahitaji meneja huku hata umepata kazi nyingine, mikataba na vitu kama hivyo, inakuwa ngumu kidogo. Kwenye safari yako ya muziki, experience yako imekuwa vipi? Unaamini katika kuajiri watu wakusimamie ama unaamini katika kuelewa industry ya muziki na ukajisimamia mwenyewe?
Ukiweza kuelewa industry mwenyewe binafsi, hiyo ni nzuri zaidi, japokuwa ni ngumu pia, kwa sababu msanii kama msanii unatakiwa udeal na vitu vingi.
Ni nzuri zaidi.
Unajua lazima udeal na vitu vingi, na vitu vingi lazima pia uvijue. Kwa lakini kushirikiana na watu sio mbaya. Shirikiana nao ukiwa tayari unajua ni kitu gani ambacho unashirikiana nao.
Watu kati wamekuwa wengi.
Yeah, obviously.
Eh?
Hey, watu kati kila sehemu.
Eh.
Unajua mi mara zote wanasema mziki ni biashara, na kila penye biashara hapakosekani mawinga ya watu kati pia. Ni umakini tu na kujua ni jinsi gani unaendesha biashara yako.
Ni kosa gani ambalo wewe uliwahi kulifanya katika safari yako ya muziki na unatamani mtu yoyote ama kijana ambaye ana talent ya muziki asije kufanya kosa kama hilo?
Kosa. Sasa nimesema kosa gani hapo jamani, mimi niko nalo. Kosa ambalo anatakiwa alifanye.
Hutamani labda mtu mwingine kama msanii mchanga anavyoingia kwenye tasnia asilifanye. Sio kwamba liwe kosa la kiserikali kwamba mpaka ukaitwa BASATA ama ukakosea na nini, lakini hata tu kwenye maisha yako ya kawaida kwamba unaona hapa labda ningekuwa nafahamu hiki kitu, huyu winga asingenipitia.
Okay. Okay. Kikubwa ni kuto kupokea msaada bila kujua huyu mtu anayekusaidia atapataje faida kupitia msaada wako ambaye amekupatia. Yeah. Usipokee pokee tu msaada kila mahali.
Ni lazima uhakikishe kwamba hichi anachonipa atakipata mrejesho wake kwa njia hizi na itakuwa ni kiasi hiki.
Yeah.
Ishakupata hiyo?
Sasa umeniambia kosa.
Natamani kusikia zaidi. Ulipokea msaada gani Bruce bwana?
Bado napambana.
Wewe unaonekana una mengi.
Ana vingi mno.
Gen Z wanasema huyu akibanwa vizuri ataongea.
Ataongea.
Sasa utatuambia lini hizo story nyingi ambazo unasema kwamba mpaka umalize kupambana?
Inamrejesha kule kwenye kuibiwa, sio?
Ndio maana nasema nitaongelea zaidi kwenye details nikiwa nimeshafanikiwa, kwa sababu nilishawahi kuongea kabla, lakini unajua kuongea tu kwenye media mwisho wa siku unakuta wanakusikiliza tu wanakudhihaki tu, wanaona namna gani vipi, lakini nimechagua njia ya kupambana mwenyewe.
Haitoshi. Kwa unapambana mwenyewe ama umetafuta wanasheria wa kukusaidia?
Mi kuna kibunda moja tu Yesu akishusha mahali, dunia itaongea yenyewe.
I see.
Nitaweza kufanya. Yeah.
Umesema mziki ni biashara na ni kweli.
Yeah.
Na upande wako Mwenyezi Mungu amekubariki sana. Una sauti nzuri, unaimba vizuri mno, una uwezo huu wa kupiga gitaa na kadhalika.
Thank you.
Wengi wanatazama soko la ndani na kimataifa. Wewe kwako unalionaje na una jitihada zipi za kufika pale ambapo pata kufanya utanue mbawa zako zaidi?
Kwa mtu ambaye amekuwa akinifuatilia kuanzia nimeanza mziki, atakuwa anaelewa zaidi kuhusiana na upande wa focus yangu ya kwenda kimataifa zaidi. Kwa sababu mpaka sasa hivi hamna mimi kama mimi tu kwenye kupambana pambana nisha kupata international collabs kadhaa ambazo pia zimeweza kufanya vizuri na wasanii from Nigeria, from East Africa, hapa yote nimezifanya. Kwa hiyo target yangu mimi ni kuendelea kufanya kitu kizuri, niweze kufanya vizuri ndani na nje. Hiyo ndio target yangu.
Mikakati kwa sasa ikoje sasa?
Mikakati ni ngoma tu.
Manake tunakamilisha katikati ya mwaka, tumeuvuka, tunaelekea ukingoni, maana mipango mingi inakuwa tukiwa tunakamilisha mwaka na kuanza mwaka mwingine.
Yeah. Back to back na ngoma nyingi ziko hapo ndani, sound za kutosha. Ndo kama unavyoona hivi nimeanza na Crown, kuna nyingine zinakuja back to back. Next year nitakuja na album pia. See?
Kuna mtu anaitwa Aisha Mwanyilu hapa anasema yeye angependa kusimamia kazi za muziki wako.
Kwa hiyo Kama na uwezo tunaweza tukaongea.
Aisha. Aisha, hujitupi ndugu yangu.
Hey. Umekuja na gita hapo, sitopenda liondoke bila
Yeah.
Kwa kweli.
kuligusa kidogo. Kwa kweli tuna dakika 8, sijui utatuimbia hiyo Crown ama kuna kitu kingine
Yeah.
Anza you bwana, I say you.
hivi. Kipya kinyemi bwana eh?
Nikimbia hiyo.
You afu tutamalizia Crown. Sisi tunataka tusikie burudani.
Mimi natamani tungeanza na kipya kinyemi. Unajua Crown ndo habari ya mjini, alafu you itafuata, sio?
Sasa.
Okay, hamna shida. We go. Okay. Yeah. Say, nimetulizana, nimetulia, mfano maji mtungini, nimetulia, linachana anga, linapepea, penzi letu hilo linaelea, nimeanza upya, sina kumbukumbu, hii dunia nyingine ya mahaba, nimeanza upya, sina kumbukumbu, na kuona wewe, wewe mwenyewe, you deserve a crown. Oh, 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 you deserve a crown, you deserve a crown. Oh, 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 you deserve a crown. Nah, iye uyo wa, iye uyo wa, iye uyo wa, iye iye. Say, umenibamba nimebambika najiona fa, maji marefu kwa kina pa, hapa nipo na tena sitoki. Upendo wangu utatikisika hautatetereka, nitaujaza na kumwagika, hapa nipo na tena sitoki. You set my heart on fire, love you for life, me I never retire. Nitateseka ukiondoka, wajue mi bila wewe sio sawa. Oh, mwandani hatupingani, you're my lover, hatushindani.
Oh.
Baby nipo vitani, wanakutamani, usijeondoka, ibakiwe nami. Na nimeanza upya, sina kumbukumbu, hii dunia nyingine ya mahaba, nimeanza upya, sina kumbukumbu, na kuona wewe, wewe mwenyewe.
Noma sana.
Akina nani wanamtamani tena huyo jamaa? Vita zote unazopigana huko tena na huku kwenye mahaba wakuletee vita kwa lazizi wako Bruce.
Wahuni wataniua.
I say.
Watakuua kwa kweli. Wimbo mkali
Angamiza.
Kwa kweli
sana.
Yeah, thank you so much.
watakuangamiza.
Mkali mno.
Thank you so much. Yeah.
Ulikusudia nini zaidi?
Ni kuongeza tu ushirikiano mzuri kwenye mapenzi, unajua kwenye mahusiano.
Kuwa karibu zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Samira aliomba sana hiyo you
Twende kwenye you kwa kweli. Alafu tuage kabisa au tumalize you afu tutaaga.
Yaani unataka hiyo you aimbe kwa dakika 4?
Ah, basi tupigie kisha tutaaga.
Eh? Ama ushamwambia shemeji, nimemwambia Bruce hapa apige hiyo you.
Apige kisha tutaaga. You hii hapa.
Yeah, okay.
Karibu Bruce.
Imenifika kwako na nibidi niseme ndipo nipone. Yeah. Pale ulipo baby, nipe location nisoge nije nikuone. Ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat, you know I like that. Nimekumisi sana macho yako taka video calls hata muda ukipata, nitafurahi nikikuona mwanadada. You my angel, my queen, unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear, unaonipa mimi sikinai. Ooh, angel, my queen, unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear, unaonipa mimi sikinai. Miss you, yeah, na nakumisi vibaya.
Ah.
Say, I miss you baby, yeah, nakumisi vibaya.
Ah.
No. Say, hey, utani utani wako na michezo unikausha, fanya rudi paka unanitesa baby, wapo wako kwangu unanitosha. Baby, do you miss me? Au mimi baby, uko miss you daily daily daily. I'm so crazy for your love, I'm crazy baby, I'm gonna miss you daily daily daily. You're my angel, my queen, unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear, unaonipa mimi sikinai. Ooh, angel, my queen, unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear, unaonipa mimi sikinai. Miss you, yeah, nakumisi vibaya, nakumisi, yeah.
Ah.
I miss you baby, yeah, nakumisi vibaya.
Ah. Damn.
Thank you.
Hivi kuna kumisi vibaya na vizuri eh?
Nakumisi vibaya umepitiliza, ni vizuri.
Ah.
Vizuri imekuwa mbaya.
Kwa mtu akikwambia amekumisi vizuri anakuwa anakudanganya.
Hapa amekumisi tu.
Ah, lakini vibaya
Kawaida kawaida.
Akikumisi vibaya yani ameingia deep.
Ah, mpaka kwenye moyo yani.
Kwenye moyo, yeah.
Ah, kwa hapo umemisi shemeji vibaya vizuri.
Mi vizuri tu.
Ah, kwa hujafika ile kwenye
Hujaingia.
Na huu wimbo kwa kweli naupenda sana.
vibaya. Ah, lakini umesikia definition ya Bruce kwamba ukimmisi vizuri kawaida, lakini ukimmisi vibaya ndo ile
Sana sana sana. Nimesikia.
Deep.
Deep deep deep.
deep deep.
Naelewa. Sababu hapa nishamwambia sikiliza kitu hicho.
Ah, kinatoka kwako.
Bruce amewakilisha hapa.
Kweli watu wa pwani na mahaba. Bruce, asante sana kwa kuja leo.
Thank you so much. Yeah.
Tumefurahi, tumeenjoy. Na mimi napenda kujificha kwako kusema kweli, kwa sababu ukija kama hivi tunakuwa tumekumisi.
No. Asante. Yeah. Thank you so much.
Sana.
Hauonekani sana, na ukija mara zote huwa tuna enjoy.
Yeah. No. No. Thank you so much.
Kwa karibu sana, hapa ni home.
Yeah. Naam.
Na tunasema kwamba kuwa original bwana.
Asante sana.
Mambo ya asili na sisi tunapenda, we ni asili kuanzia ngozi mpaka sauti.
Kwa kweli.
Yeah.
Ama unasemaje?
Tumepatia.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.